Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Kalima Story pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Bana, nadhani taifa limetoka waletea kutoka kwa Juma Lokole, ambao kuna video ambayo inaonyesha Zari the Boss Lady bana ameweza kuonekana ni kama vile mle ndani kwake kuna mende. Sasa hii taarifa ikamfikia Kalima Story. Wewe unahisi Kalima Story ndio sehemu yake, ndio vitu vyake hivi ambavyo alikuwa anavisubiri sasa, kwa sababu Zari the Boss Lady alishawahi kusema kwamba mnakuwa mnajifunika na makokrochi, si nini nini, maskini watu vitu kama vile. Sasa watu wasema kwamba sasa Zari anatutukana sisi maskini, anatutukana sisi maskini kabisa, tunajifunika shuka moja na makokrochi, yeye manake ana pesa nyingi kuliko sisi, sio? Kwa sema okay, ipo siku yake. Sasa siku yenyewe ikawa ni siku ambayo ameposti video, sija alikuwa hajakagua vizuri, sija kama amefanyia amejisahau siku ile ni kwa sababu mimi nimekaa nimezoom sana kuangalia ule mdudu kwa kumwangalia kama ni mende kweli, nimeshindwa kuelewa, lakini watu wanasema kwamba yule ni mende yupo ndani kwa Zari the Boss Lady. Na watu wanasema kwamba sasa Zari alikuwa anatukana wa Tanzania, mbona yeye ndo kaumbuka kabisa, anatukana watu ambao hata hajawahi kuona ndani, hajawahi kuingia ndani akaona hao mende, lakini yeye akajimwamba fai na kuja kuwatukana kwamba mnaishi na mende. Sasa yeye ndo kaumbuka. Kalima Story akawa amepata hiyo video na akaja kuiposti kwenye page yake Instagram na kusema he, jamani jamani, kwa Zari alikuwa anatucheka sisi tuna mende, kumbe yeye ndo wamejenga makazi kwake. Yaani mende ametulia kabisa na wakaweka kituo, wakasema sisi hatuendi sehemu yoyote, tunatulia hapa hapa kwa Zari the Boss Lady, na tunataka tujenge makazi ya milele. Sasa Kalima Story baada ya kuposti hiyo picha na kuja kusema kwamba nani kaona jamani, kumbe mama mkwe wangu Zari the Boss Lady aliwatukana wa Tanzania wakati yeye mende anaishi nao kila kona ya nyumba yake, lakini yeye eti kujifanya oh, mnajifunika makokrochi sima nini nini, wakati yeye nyumbani kwake wapo wa kutosha. Baada ya kusema hivyo Kalima Story, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa wakimcheka Zari kwamba aliwacheka Watanzania, lakini yeye ndo kaumbuka, yeye ndo kaonekana na mende, na hao waliokuwa wanawacheka hajawahi kuwazipitisha kama wana mende, lakini yeye ndo kaumbuka. Huyu akasema kwamba alikuwa anajitukana yeye mwenyewe, huwa ana ugonjwa wa akili mwanamke, akatutukana sisi wa Tanzania tuna mende, kumbe yeye ndo anaishi nao ndani. Kwanza hebu mjiulize, hao mende kawajulia wapi kama hawaonagi ndani kwake? Kwa hiyo andika matusi hapa sasa kwamba umbea umekuzidi ndo maana umekaukiana wewe Kalima Story kama ukuni, mpuzi mkubwa wewe. Sasa kwamba he, ndo hawa mende, kumbe hawa ndo mende, mimi kwa siwajui jamani. Watanzania wakamwambia yeye ndo hawajui hata mende, yani amewashangaa kwa Zari the Boss Lady kuona mende, na anasema kwamba mimi kwa siwajui hao mende, kumbe waga ndo wako hivi. Wanasema kwamba hasa bora yeye ni jumba kubwa, alisema unaishi chumba kimoja afu unajifunika shuka limejaa cockroach mende. Kwa hiyo yeye utofauti wake ni kwamba anaishi kwenye nyumba kubwa na mende hata kama wapo ni kwa mbali sana, tofauti na wewe ambaye unaishi kwenye kachumba kamoja afu na mende wa kutosha. Unasema kwamba wewe mwanamke unaumia na maisha ya watu, mimi unanikera wewe Kalima Story mpaka basi. Yani wewe kwako yawezekana baraza lote limejaa vinyesi alafu unashadadia maisha ya Zari the Boss Lady ambaye anakuzidi kila kitu. Unasema kwamba kiukweli ni aibu, unatukana watu alafu mwisho wa siku Mungu anakuja kukumbua. Mungu wa siku hizi ni mkali sana. Jamani, tuheshimiane tu. Unasema kwamba sasa hivi mlivyochunda mnafanya kumchokonoa tu Zari the Boss Lady ili aweze kuwajibu, lakini Zari hana time na nyie, mpate matangazo. Aha, lakini wapi, Mama T yuko busy kafungia vioo, mtaongea sana. Unyie Diamond ni wale wale. Kwa Diamond akakosea nini? Nasema kwamba mende ishara ya utajiri aisee jamani. Mende ni ishara ya utajiri. Bana, huwezi wakuta wanahangaika sehemu haina chakula. Kama huna mende kwako basi wewe jue ni maskini na chakula hauna. Watu wanatafuta tu sababu ya kudefense hii hoja, hasasa timu Zari, jinsi ya kumsafisha bosi wao Zari the Boss Lady kwamba mende ni ishara ya utajiri. Kwa ukiona mende ndani ni ishara ya utajiri, kwa sababu mende wanakuja sehemu ambapo kuna chakula. Kama kuna chakula mende haji. Kwa hiyo ukikosa mende kwako ujue wewe kwako usitegemee kuja kuwa tajiri kwa sababu mende hawapo.
Na chakula kwako inaonekana hakipo kabisa. Huyu anasema kwamba mwanaume kama hujawahi kupita kwenye peji yangu basi kuna vingi unavikosa, nakupa pole. Unasema kwamba jamani, being humble is very important. Yenye mwenyewe anaishi na mende ni aibu sana. Wanasema kwamba hivi huonagi aibu kumdisi Zari ambaye kakuzidi kila kitu, hata therusi ya maisha yake haumfikii. Mkuwa na aibu basi Carrymastory. Wanasema kwamba kumbuka huyo mende ni mdogo, kumaanisha mama yao yuko humo ndani, mende kama gari. Wanasema kwa staili ya kwa staili yule mtoto wake umemkosa. Wanasema Carrymastory, naomba mwambie mama mkwe wako ani block jamani, hivi mimi ni mtu mdogo hivi nimkosea nini? Sina hata cha sijawahi kumtukana, kumkosoa, lakini eti kani block. Sasa sijui kosa langu ni lipi? Zari anasema kwamba yeye hata kama ushawahi kulike picha yake ambayo mtu kaandika caption kwa kumtukana, katukana labda ukuta nao pia ni miongoni mwa watu ambao wamelike ile picha, wameenda wameandika, wamepost picha ya Zari, Zari ni mchafu, Zari ni nini, alafu na ukalike ile picha, Zari anaenda kukublock. Kwa hiyo unajikuta wewe ulike hata kwa bahati mbaya au ulifanya makusudi kulike ile picha, umekipenda kile kitu ambacho ile caption ambayo imeandikwa, unachezea block. Ndio hivyo anachokifanya Zari the Boss Lady, anazunguka sana. Wanasema kwamba eti kwa chumba kimoja na makokrochi yenyu, kumbe yeye ndo anafuga mende kama sisimizi. Anasema kwamba sema tu happy birthday to her. Anasema kwamba jamani dada, sema jamani dada wewe ni mbea hivi unapata hadi muda wa kupika kweli wewe? Carrymastory. Mwache hizo basi. Anasema nyie mbwa mnapenda kumpekua mwanamke mwenzenu mpaka kwenye Anasema kwamba mi nimeona pua tu jamani imepinda, sijui ni edit kakosea. Anasema kwamba Mendez huko wa kutosha sana, inaonekana mama yao kajifungia ndani. Anasema kwamba sio mende hiyo jamani, wewe unadhani angeposti? Hebu tuache japo simpendi siku hizi. Anasema kwamba piga chini kitambi. Anasema kwamba mende wa Sauzi hana tofauti na wale wa kukishingo. Anasema kwamba mimi yule Mendez napita zangu sina habari na nyie. Anasema kwamba cha kawaida sana, wewe unazo kwani? Anasema kwamba wewe acha upuzi Carrymastory. Anasema kwamba haha jamani una macho. Anasema Kali wewe ndio umemweka hapo, haiwezekani kabisa. Kweli sio edit hiyo, mende kweli kwa Zari anaenda kufanya nini mwanamke msafi kama huyo? Anasema kwamba Mange Kimambi, njoo uone huku kibibi cha Sauzi kilikuwa kinatutukana sisi, kumbe kwake ndo kumejaa makokrochi, njoo ushuhudie. Anasema kwamba wewe nawe mbea kweli Carrymastory. Da, vitu vidogo mnavikuza, mnataka kuvifanya vitu viwe vikubwa. Anasema hamna la kusema, yote ni wivu tu, alopewa akapewa, wewe baki kumdiskasi, lakini wapi hamtamweza huyu mwanamke kabarikiwa. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani? Weka comment kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.